Kuna kisa tarifa kimetokea wakati wa Sayyidina Umar. Alikuja bwana mmoja, kwa sababu mkewe kanyanyua sauti nyumbani, wanazungumza, sauti ya mke ikawa juu kuliko ya mume. Akaondoka anakwenda kumshtakia Umar. Alipofika anagonga mlango, anasikia Sayyidina Umar sauti yake iko chini, mkewe sauti iko juu mara mbili ya ile sauti ya mkewe. Akapiga bautani akarudi. Umar alipofungua mlango anamwona huyo anakwenda, akamuita, mbona unakwenda? Akaambia, basi matatizo yangu yametatuka. Kwa nini? Nikwambia nyumbani kwangu niliondoka, mke wangu sauti iko juu, nimekuja kumshitaki, nimekuja hapa nimekuta mkeo naye kama vile vile mke wangu sauti yake iko juu na we mwenyewe uko chini. Sasa nimeona hata nikikwambia utanisaidia na nini? Na sote kumbe tuna matatizo hayo hayo. Saidina Umar akamwambia, sikiliza, naha taghsilu baiti taknusu baiti taghsilu thiyabi taghsilu auladi tatbakhu li ta'am. Huyu ananifanyia mangapi? Nyumba anaikosha, nyumba anaisafisha, anaipiga deki, nguo ananifulia, ananipikia, ana chakula kizuri ananifanyia mengi mazuri. Nikienda nyumba inanukia, nikienda nyumba imepambwa. Kwa nini leo nisitahamali hata mara moja kunyanyua sauti yake juu yangu? Tahamali kidogo. Lakini Umar kayataja mambo, ananipikia, ananifulia, anakosha nguo zangu, anapiga deki nyumba yangu, vyakula vitamu vitamu, na siku nyingine nikienda na surprise na vyakula ambavyo sijawahi kula. Ndio wake zetu wanavyotufanyia. Mangapi mazuri wanatufanyia sisi, ambayo wallahi mtu anaondoka nyumbani, mama anamhusia taahadi wakta taami, chunga wakati wa chakula mumeo. Taahadi wakta manami, wakati wa kulala uchunge vizuri, kitanda kitandikwe vizuri. Angalia macho yake vizuri. La taqaw ainuhu minki ala qabihi, asikutizame wewe uko katika mandhari mabaya. Jipambe, jirembe kila mara. Yote haya wanafundishwa, wanakufanyia wewe, hutoi shukrani hata siku moja, na bali wewe unaona wewe ndio ufanyiwe yale, lakini wewe hufanyi. Yeye kama atavaa vizuri kwa ajili yako, wewe huvai vizuri kwa ajili yake. Na Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka msikitini anaenda mahali kuna mto, anaweka kilemba chake vizuri, anajiweka vizuri, smartness. Wale wanamwambia unafanya mambo ya kiwanawake. Abdullah ibn Abbas sahaba mkubwa wa Mtume, sasa unajiremba remba nini? Wanamuuliza, anawaambia nyie hamjui, Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahiki kufanyiwa yale ambao wao wanastahiki kutufanyia. Inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Wewe sasa hivi ukienda ukimwona mkeo amependeza, ameshapika futari, na hasa mwezi wa Ramadhani, wanawake wanatakiwa wakati wa Ramadhani huu wawe wameshamaliza, wameshapika, wameshaweka kila kitu, basi amepaka lipstick kidogo, ameweka wanja kidogo, amepiga deki uso kidogo, hapa podari 10, hapa 20, anakusubiri wewe ukifika tu anacheka kwa tabasamu zuri. Ndivyo inavyotakiwa. Ukifika si utafurahi? Na wewe unatakiwa pia umfurahishe, uvae vizuri, uwe unanukia vizuri, sio unanuka. Akikutegemea hivi wewe unakimbia kimbia kidogo, unakimbia. Hapana, Muislamu ni nadhifu wallahi alazim. Kuna baadhi ya watu zinavunjika kwa sababu ya usafi tu, kwa sababu yeye analala hata mguu hata kikukosha, lakini mwenzake anataka awe anang'ara daima. Wewe mbona hufanyi? Kuna mambo mengi yanakosekana. Sayyidina Uthman ibn Mad'un alikuwa amekuwa yeye na ibada na yeye hata kusikia habari ya starehe za nyumbani. Mtume siku moja ameingia nyumbani kwake akaona wanawake wanazungumza na Bi Aisha mwanamke mwenzao, lakini yuko bibi mmoja kakaa kajiinamia. Mtume akauliza, Aisha, mbona mwenzenu yuko hivi? Akamwambia mkewe nduguyo huyo Uthman ibn Mad'un ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya. Akamwambia na nini? Hatujui, sisi tunamuona tu hayupo, yupo hapa. Akamuuliza, una nini? Bibi Aisha akampa jibu Mtume akamwambia, kumbe Uthman ibn Mad'un ni mtu wa ibada nyingi kama sisi, tasbih mpaka kitandani bado unazo, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ule sio wakati tena, ni wakati wa kutoa haki. Mtume akasema fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipewe haki yake. Wewe unapanda na misafu mpaka kitandani. Sasa hivi ni wakati wa kufanya mambo mengine, na ile ni ibada, ni moja katika ibada.
Na makompyuta haya malaptop, mtu mpaka kitandani anayo kwenye mahesabu, akigusa hivi, subiri, mimi kuna mambo muhimu hapa. Mambo muhimu wallahi ni mke wako, sio hayo makompyuta yako. Hayo mambo muhimu. Basi Mtume saa salam akajua tatizo la Uthman ibn Mad'un. Tatizo lake nini? Sema yaqumu lailahu wa yasumu naharahu, usiku anafunga, usiku analala, anaamka kisali tahajudi, akiamka kafunga. Huyo mke hana time naye. Mtume akasema sawa. Wakaonana barabarani siku moja. Tizama hekima za Bwana Mtume alivyokuwa fundi wa kusema. Ama laka min qudwa, akamuuliza Uthman, wewe huna kigezo wewe? Akamwambia naam, nacho kigezo. Kigezo chako nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, ndio kigezo chako. Akamwambia sawa. Ataqumu layl, unasimama usiku? Akamwambia naam ya Rasulullah, usiku nasimama. Atasumu nahar, mchana unafunga? Akamwambia naam ya Rasulullah, zote hizo nafanya. Mtume anataka kuhakikisha, lakini angalia hiyo siasa alomuuliza, hawezi kujua nini anataka kumuuliza. Kuna watu tumeshindwa siasa ya kuhukumu kesi. Maadamu kaja chozi linatoka mara nne, huyu mkweli tu. Usihukumu kwa machozi, huwezi kujua haki kwa machozi. Anasema bibi mmoja analia, anakuja, mume wangu kanipiga yeye, mtu mwovu. Anasema kama kweli anampiga mkewe, mwovu kweli kweli. Nini? Angalia jicho lake, kamtoboa mpaka jicho. Maluni huyu anatoboa watu macho. Wakizunguka akaenda kwa huyo mume, yeye katobolewa mawili. Sasa sio mwe na haraka ya kuhukumu, huyu katobolewa moja, kumbe yeye ndo alianza kumtoboa mwenzake mawili, yote mawili. Machozi sio dalili ya ukweli. Mtume anamuuliza, huna kigezo? Naambia ninacho ya Rasulullah. Kigezo chako nini? Usiku unalala unaswali? Kaambia naam. Mchana unafunga? Naam. Akamwambia la tafa, basi usifanye hivi. Mimi mcha Mungu zaidi kuliko wote, lakini usiku ninalala kisha naamka, aqumu wa arqut, asubuhi ikiamka asumu wa uftir, siku nyingine sifungi, wa atazawaju nisa, na nakaa na wake zangu naingiliana nao, nampa time. Mtume kimpa time Bibi Aisha atoe story, hadithi ya Umu Zar'i katika fiqh sunna maarufu. Bibi Aisha katoa story, Mtume anasikiliza, katoa story. Nani anampa fursa mkewe anatoa story? Naonekana wewe unasikiliza story za wanawake, kumwambia huyu amezidiwa kete huyu. Kakaa na wasikiliza wanawake tu, utaota mkia wewe. Unashuka katika akili zao, unapata kufurahi kidogo na wao. Kama kuna mambo ambayo sio ya haramu, ni ya mubaha, wanayataka wafanyie, wapate kufurahi. Usifanye tu ya haramu, lakini mambo ya mubaha, twende huku twende, maadamu ni mahala pa mubaha nenda. Hapana kumaasi Mungu, twende huku, nenda nao. Chukua ice cream, chukua, kula na wewe unakula, unamridhisha angalau upate kufurahi na yeye. Nilishe kidogo, mlishe. Wewe kumbuka lini ulimlisha mkeo nyumbani, kumbuka. Chukua nyama kidogo, mlishe. Leo nenda kafanya mabadiliko hayo, uone nyumba itakavyokuwa na nuru. Chukua tu nyama tumlishe kidogo, uone mambo itakavyokuwa. Wallahi utabebwa wewe mgongoni, utapelekwa kukoshwa, utarudishwa, utafanyiwa mambo mazuri. Watu wengine wanasema mimi na mke wangu hatupatani, kumbe matatizo ni yeye mwenyewe. Njia nyingi zipo ndogo ndogo tu. Mke wangu nikunyweshe chai kidogo na nikulishe kidogo, fanya mabadiliko, utaona thaura inabadilika katika nyumba yako. Kamwambia la tafalu, usifanye, mimi nafanya hivi na wake zangu naonana nao. Uthman bin Madhun akaenda kwake. Basi siku hiyo usiku hakufanya ibada zote, ibada yake amekaa na mkewe tu anamfurahisha mpaka asubuhi. Mkewe aliporudi pale, bwana Mtume anamkuta mmoja katika waliofuraha, yeye ndo namba moja. Aisha kamuuliza vipi? Kaambia wajadtu ma tajiduhu nisa, nilipata wanachokipata wanawake wenzangu. Kapata na yeye yale mambo ambayo wanayakosa wanawake. Ukiyakosa baadhi ya mambo unaona kama wagonjwa, lakini wewe utegemezi mambo. Kwa hiyo usimsahau mkeo, usimsahau mkeo, mvumilie katika baadhi ya mambo ambayo unaona haya hayatoi, mko yeye na wewe tu, vumilia. Hayo yote ni alwafa. Alwafa, alwafa ya Mtume ilionekana. Tumalize darasa. Siku alipokwenda Fathi Makka, kuna siku aliambiwa na huyu bwana anaitwa Uthman ibn Talha bani Abdiddar, Akamwambia mimi ndo nina ruhusa ya kuwaingiza watu katika Alkaaba, hakuna mwingine yoyote, na ufunguo ulikuwa nao wao. Basi wanamuingiza, wewe ingia, wewe ingia. Wakati mtume hajapata utume, anamwambia wewe usiingie. Mtume anakatazwa kuingia Alkaaba. Niingize Uthman, kwambia hamna, huingii. Niingize, kwambia huingii, mpaka kwa ruhusa yetu sisi. Akaambia unaonaje ufunguo siku moja ukiwa mkononi mwangu mimi nikakunyima usiingie? Asema unafikiri itakuja siku hiyo? Batnul ardi khairun min dhahriha, ikija siku hiyo mie bora kuishi chini ya ardhi kuliko kuishi juu yake. Na ilikuja au haikuja? Idha jaa nasrullahi wal fath, ikaja. Akamwambia Abbas, chukua ufunguo. Ufunguo kwa Uthman ibn Mad'un bani Abdiddar. Akamwambia Mtume anataka ufunguo, leteni. Akatoa ufunguo, lakini wanasema walipoleta ufunguo, basi akamwambia Rasulullah, wape watu wengine ufunguo huu, siwape tena hawa, walituonesha jeuri na kibri. Mtume akamwambia ya Abbas, alyawmu yawmu birrin wa wafa, leo ni siku ya wema na kutosahau mazuri, ni siku ya kutekeleza mambo, usiwe mkali hivi. Akamwita Uthman ibn Mad'un akamwambia, huu ufunguo unaikumbuka siku uliponiambia ni siku ingizi we Muhammad, ukasema batnul ardhi, basi leo imefika, unasemaje? Mimi nisamehe Muhammad, nisamehe. Akamwambia nimekusamehe, na ufunguo utabakia mkononi mwako, chukue. Innaha amanatun indakum, ni amana yenu. La ya'khudhuhu minkum illa dhalim, atakayeuchukua ufunguo huo ni dhalim, utabakia katika mikono yenu khalida mukhallada. Ni hadithi ya Mtume, milele hakuna mtu atauchukua ufunguo huu. Ufunguo ukabaki katika mikono yao mpaka leo, ndo kabila linakuwa na ufunguo Bani Abdiddar, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani kati yetu ametekeleza wafa ma Allah, ma Rasulillah, ma annas, ma man sahabahu, ma man qabalahu fi hayatihi al-umuriyya. Hii ni subject tupeane, tufanye mabadiliko katika maisha yetu ili tupate kuwa better Muslim katika siku hizi. Maadili yameporomoka na haki zimepigwa teke. Mwenyezi Mungu atujalie yattabi'una ahsana.